Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Karibu sana msikilizaji popote ulipo. Na karibu kwenye kipindi hiki chetu cha Trends, na kwa majina ni Jane Naitore. Hapa tunakuletea habari ambazo zinatikisa Kenya na duniani kwa sasa, na leo ikiwa tarehe 5 Machi 2026, na mimi ni mtangazaji wako ambaye hukuletea hiki kipindi kila siku. Na trends za leo tutakuletea mada kama vile vita vinavyoendelea Middle East, mahali uchumi wa Kenya na mazungumzo na IMF umefikia, na demolition ya vibanda vya Roysambu ambao umefanyika usiku wa jana, na pia habari za michezo, burudani na concert kubwa inayokuja Kenya, na trending stories mitandaoni. Na kuomba ukae nami hadi mwisho na unasikiliza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Unaweza kushirikiana nami kwa kutuma ujumbe mfupi kwa our WhatsApp number 0728 091656. Pia kwa social media platforms Facebook, Instagram, X na TikTok at Simbanest Radio. Tuanzie na vita za Middle East, na hii ndio trend kubwa sahi duniani kwa sasa. Mmejua hii vita imekuwa ikiendelea kwa muda, na ni vita vinavyoendelea Middle East kati ya Iran, Israel na Marekani, na mashambulizi ya anga na makombora yameripotiwa katika maeneo mbalimbali, huku pande zote zikionyesha nguvu za kijeshi. Serikali ya Kenya imeanza kuangalia usalama wa Kenya wanaofanya kazi katika nchi za Mashariki ya Kati. Mnajua kuwa kuna Wakenya wengi ambao wanafanya kazi huko nchi za Uarabuni, Middle East countries kama vile Saudi Arabia na countries zingine ambazo zipo in Middle East. Na athari za vita hivi zinaanza kuonekana pia Kenya. Kama mnavyojua pia mafuta inatoka huko Middle East, na tutaathirika pabaya hivi vita visipoisha, maana bei ya mafuta itakuwa ghali sana. Na pia biashara duniani kote zitaathirika, maana safari za ndege zimesitishwa kwa sasa na kuharibika kwa uchumi. So tunaomba hivi vita viishe haraka iwezekanavyo. Na kwa uchumi wa Kenya na IMF, IMF ni International Monetary Fund, na hiyo timu ya IMF imekamilisha ziara yake Kenya kujadili hali ya uchumi wa nchi. Na mazungumzo haya yalihusu madeni ya Kenya, usimamizi wa pesa za serikali na uwezekano wa mpango mpya wa mkopo. Na pia hakuna makubaliano mapya yaliyofikiwa bado. Lakini mazungumzo yataendelea katika mkutano wa IMF na World Bank baadaye mwaka huu wa 2026. Na hii inaonyesha kwamba serikali inaendelea kutafuta njia ya kuimarisha uchumi wa nchi. Yeah, so tuna hope uchumi utaendelea kuwa mzuri. Na tukiangalia IPO ya Kenya Pipeline, habari Habari hii, ripoti zake zinaonyesha kuwa hisia za kampuni zilipokelewa vizuri sana na wawekezaji. Na kwa sasa IPO ipo imepata usajili wa zaidi ya asilimia 105 kutoka kwa wawekezaji, that is 105%. Na hii inaonyesha kuwa wananchi wengi wanataka kuwekeza katika soko la hisa. Na kwa baadhi ya wachambuzi wa uchumi, hii ni ishara kwamba uwekezaji wa ndani Kenya unaongezeka sana, na hilo ni jambo nzuri. Na msikilizaji, unasikiliza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Tukiangalia demolition ya Roysambu, hii ni shughuli ambayo imefanyika usiku wa jana na serikali kupitia kwa Kenya National Highways Authority imebomoa vibanda na biashara zilizokuwa katika road reserve karibu na Roysambu roundabout kwenye Thika Super Highway. Na operesheni hiyo ilifanywa usiku huku polisi wakisimamia shughuli hiyo. Na wakiulizwa wanasema malengo yao yalikuwa kurejesha road reserve na kuboresha usalama wa barabara na pia kupunguza ajali. Ni jambo nzuri kwa Wakenya, lakini kwa wafanyabiashara wa hiyo area hatujui ama labda watatolewa mpango ambao utawasaidia kuendeleza biashara zao. Unaweza tuma maono yako kuhusu hilo jambo kwa WhatsApp number 0728091656 na pia kwa Facebook, Instagram na X na pia TikTok at Simbanest Radio. Na tukiingia michezoni, katika michezo, timu ya taifa ya wanawake Harambee Starlets imepoteza mechi dhidi ya Ivory Coast. Na katika mechi ya kirafiki iliyochezwa Abidjan, na kocha amesema timu hiyo sasa inaangazia kujirekebisha kwa mechi zijazo. Na habari nyingine nzuri kwa Wakenya ni kwamba nchi imeepuka kufungiwa michezo kimataifa baada ya WADA kuondoa tishio la marufuku. Hii ni hatua muhimu kwa wanamichezo wa Kenya wanaoshiriki mashindano ya kimataifa. Msikilizaji, narejea baada ya muda kidogo. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha Trends. Kwa majina ni Jane Naitore, na yule ambaye anatuunga leo kwa mara ya kwanza, karibu sana. Hiki ni kipindi ambacho nakujulisha yale ambayo yanatikisa dunia na nchi yetu ya Kenya na pia wewe kama binafsi. Tutaingia kwenye kipengo kingine cha burudani. Na katika burudani, mashabiki wa muziki Kenya wana jambo kubwa la kusubiri. Msanii maarufu wa dancehall kutoka Jamaica, Vybz Kartel, anatarajiwa kufanya tamasha kubwa Nairobi mwezi Mei. So mkuwe ready, mwanze kujiandaa, maana your number one dancehall artist atakuwa humu Kenya, Nairobi, Mei. Vybz Kartel ana mafans wengi sana.
Sana kutoka kitambo, so hata okay, sita Gen Z na pia millennials, wote Vybz Kartel ana fans wengi, na wanasema kwa tamasha hii inatarajiwa kuwaleta pamoja mashabiki wa reggae na dancehall kutoka Afrika Mashariki, na kwa sasa tayari imeanza kuwa trending kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwa social media platforms zote, hii ndo jambo ambalo linaongelewa sana sahi, apart from sasa vita vya Iran na Marekani. Na pia tukiangalia International Women's Day watu walisema mbona hakuna Men's Day, Father's Day ama okay. Na wiki hii pia dunia inaelekea kuadhimisha International Women's Day. Maadhimisho ya mwaka huu yanabeba ujumbe wa Rights, Justice and Action for Women and Girls. Na nchi nyingi zitafanya mkutano, matukio ya kijamii na mjadala kuhusu haki za wanawake. So happy Women's Day to all women, ladies, girls. Happy Women's Day in advance. Na tuangazie yale ambayo yana trend mitandaoni, na mojawapo ni baadhi ya trending topics ni ikiwemo video za comedian Terence Creative na Milly Chebby, story ya mwanaume aliyeshinda kesi dhidi ya kampuni yake na kulipwa zaidi ya milioni 1, na pia simulizi za watu walioathiriwa na demolition Roysambu. Tukiangazia jambo hili la demolition ya Roysambu, I'm not even sure if walikuwa wamepewa warning ama sijui. Msikilizaji, sijui kama wewe ulisikia, umejua kama wanabiashara wa Roysambu walipewa warning ama wakapewa notice kuwa kutakuwa na demolition, maana itakuwa vibaya sana wakiachwa bila kujua kile ambacho watafanya. Hebu mniambie. Na hapo ndipo tutafikisha kipindi chetu cha Trends. Kwa majina ni Jane Naitore, na leo tumegusia mada kama vile vita vya Middle East. Hivyo ni vita vya Iran, Israel na Amerika, Marekani, na pia uchumi wa Kenya na demolition Nairobi, michezo, burudani na trending stories mitandaoni. Asante sana kwa kuchagua Simbanest Radio, your number one radio station, sauti ya mwananchi. Uwe na wakati mwema, tupatane tena kwenye kipindi cha Trends. Uwe na wakati mwema, asante. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.